Nisikilize kwa makini ya sita. Nenda nyumbani na usije ukapitia sehemu yoyote ile. Sijui unanielewa?
Hivi ni kwa nini huyu msichana ananiumiza sana moyo wangu? Ananifanya naumia kila siku. Ajali upendo wangu, ajali jinsi ninavyomthamini, ajali kabisa. Lakini naamini ipo siku atathamini upendo wangu. Naumia sana. Sema huyu kijana aliyekuwa naye nadhani ndo anampa jeuri. Sasa nitamuonesha.
Sasa kilichokufanya urudi na ndoo bila maji kitu gani? Na umeaga unaenda kuchota maji. Kwa hiyo siku hizi ndio mbinu ulioigundua ya kwamba utakuna rudi kila siku bila maji, unakuja kunidanganya mimi. Wewe, mimi nimekuwa zamani kuliko wewe. Wewe kuna mahali unakwenda na nitajua tu. Wewe, mimi si wa kunidanganya.
Hapana mama, sio hivyo unavyozani mama.
Yaani wewe, aya, nipe hizo sababu zilizofanya wewe urudi kisimani bila maji.
Mama, hakuna sababu yoyote ile wala shida yoyote ile.
Kwa hiyo wewe unafanya vitu ukiwa unataka au shida ni nini wewe? Eti ngoja nikuonyeshe.
Mwenyekiti nimemkuta.
Mwenyekiti hayupo, mwenyekiti ametoka ndio.
Sawa. Kwa kuwa wewe ni mjumbe, pia wewe ni mwenyekiti pia. Kama hayupo, naomba unijibu maswali yangu.
Sasa kijana, hebu unapokuwa umekuja kwenye serikali, jitahidi ku cool down. Sisi tunaelewana?
Sawa, nimekuelewa, lakini nakuomba unijibu kwanza maswali yangu. Hivi nyewe ni serikali au ni wananchi kama sisi?
Kijana, mbona kama unakashifu serikali? Kwani una shida gani?
Hapana, nakuomba unielewe. Yaani dada yangu amepotea na nimeleta taarifa ofisini, lakini sioni kinachoendelea. Hamjaitisha hata mkutano hapa mtaani kwetu. Kama serikali imewashinda, tupeni sisi uongozi.
Hebu kwanza kijana, naomba uwe mpole. Ndani ya serikali, katika kitu chochote kile ambacho huwa kinafanyika, ni lazima kuwe kuna process. Ujumbe wenu tumeupata, na kumbukeni sisi ni serikali ya mtaa, bado kuna ngazi zingine ambazo zipo juu yetu. Sasa unaondoka vipi wewe kijana? Eh? Ukiwa una hasira hamna kazi ambayo tunaweza tukaifanya. Inatakiwa uwe mpole.
Ni mara ngapi huwa nakwambia acha kufuatilia sio kuhusu? Au unataka nikupoteze? Maana sio kila jambo unalofuatilia utashinda, mengine yatakushinda na utapoteza maisha. Acha.
Una maana gani kusema hivyo anko? Sijakuelewa kabisa.
Kipi ambacho mpaka sasa hujanielewa? Tukutane nyumbani.
Mzee, hapa mtaani kwetu hapa kuna mambo yanaendelea sio poa.
Mambo gani hapo?
Nadhani wote hapa mnamjua Nuru. Lakini yule Nuru amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na hili swala hata mwenyekiti analijua. Nyie hamuoni kama kuna maajabu hapa?
Jamaa wangu unafurahisha sana. Kwa akili yako yote unaamini Nuru kapotea, una mazingira kutatanisha. Ndio story ambayo unakuja kutupigisha hapo kama unaamini Nuru amepotea.
Oh, mimi naamini kwamba amepotea. Ana siku mbili hajaonekana. Hivi hamuoni kama amepotea kweli?
Huyu hajapotea. Sema kavushwa tu na msela. Sasa hivi yuko ghetto huko atakuwa anachezea tu vilungu. Nyewe mnasema mtu akapotea, acheni yale la zake.
Sikia huyu.
Mimi nawaambia yule pale anakula raha.
Wewe unamwambia nani? Acha utani wewe, kuna maajabu hapa.
Au unasemaje mwanangu?
Miss Baby, vipi unaelekea wapi huko?
Naelekea kwenu. Vipi dadako nitamkuta?
Ah, sawa. Lakini dada ametoka sio muda na sidhani kama atakuwa amesharudi kwa muda huu.
Sawa, basi mimi ngoja nirudiage hapa.
Ah, haina shida.
Sawa.
Da, hivi dada yangu atakuwa wapi kwa sasa? Mbona rafiki zake wanakuja kumtafuta sana, wanamuulizia sana na hawamkuti. Na mimi pia nahangaika kumtafuta huku mitaani, simpati kabisa. Na pia ameniachia kazi ndani, yaani nafagia uwanja, naosha vyombo, bado napika. Hivi atakuwa wapi dada yangu? Ama kweli ananifanya nachanganyikiwa sana.
Katika siku ambayo nimefurahi ni pamoja na leo mjomba, kwenda kuchota maji na kuweka mambo ya maakuli vizuri.
Lakini anko, mbona kawaida tu. Ngoja nikwambie kitu. Wakati nikiwa kisimani leo, kuna sauti ilikuwa ikiniita na kuomba msaada, lakini sikujua ni nani, maana nilisikia tu sauti ikiniita.
Mdomo usiwe mfuko wa kutoboka.
Hivi ni kwa nini anko napomwambia kuhusu haya mambo huchukia sana? Ila mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Sasa nahisi kama anko anataka kunirushia mawe. Siko tayari kuyadaka. Maji yakivuja hufata nyufa, kilichojificha hufichuka.
Aha, bwana kaka vipi?
Ah, safi safi.
Naona unaelekea kuchota maji.
Maana vinguo vyangu vimechafuka chafuka hivi, naenda kufata maji nikafue. Nikafue, fanya unisindikize wakati tunapiga story.
Ningekusindikiza, sema kuna sehemu na wahi na ni haraka. Unaelewa tena?
Ah, kaka, ikosi kwa shemeji nini?
Hapana kaka, nenda kwa mama kanita mara moja. Si unaelewa tena?
Basi haina noma, tutakamatana mwana.
Haina noma blaza.
Basi poa, ngoja mimi nifate fate maji.
Pamoja.
Haina noma. Habari dada. Dada nakusalimia. Ah, dada nakusalimia, upo kimya. Ina maana dada uelewi kama nakusalimia au?
J4, nimekuita kuna kitu nataka nikwambie. Ile siku tulikuwa kisimani, kulitokea nini? Mbona mimi sikuona kitu chochote kile kisimani hadi ukanikataza kuchota maji?
Nadhani ikifika muda takueleza, ila kwa sasa hivi siwezi kukueleza chochote. Nadhani ikifika muda takwambia, na kama takwambia basi usije ukapuuzia. Sawa Asita?
Sawa, nimeshakuelewa. Ile siku nirudi bila maji, mama alinipiga sana. J4, mimi naongea alafu unacheka.
Samahani Asita, sikutegemea, yaani umri huo unapigwa. Alo Asita. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Siku ya leo haitakiwi uende kisimani, maana leo ni siku mbaya sana. Sijui unanielewa? Na sio kwa wewe tu peke yako, hata mtu yoyote anayetaka kwenda kisimani usije ukamruhusu aende kisimani. Na uko wapi sasa hivi? Uko wapi? Basi elekea nyumbani sasa hivi.
Mama, wapi tena na ndoo?
Leo mwanangu, nimeona nikusaidia angalau kuchota maji. Sawa?
Lakini mama, ungeacha tu nikachote maji. Kwa nini usumbuke mama, wakati mimi mwanao mimi nipo?
We leo tupumzika mwanangu, we acha niende mwenyewe, sawa? We pumzika tu leo. Sawa mwanangu?
Mama nimemwelekeza, nimwambia mimi niende kisimani, lakini mama akagoma.
Sasa nisikilize kwa makini. Sasa hivi mfuatilie, akifika kisimani tu ukikuta kafika kisimani, kuna jambo baya litamtokea.
Sawa.
Kimbia, na mimi nakuja, sio muda huo.